Alislamu dinu ilmi wal basira, hata mambo yake yote yanafanywa kwa ilmu. Kitu cha kwanza, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Awalan ni elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na elimu ya kujua makhluqatillah, vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika ibadati zote hizi sisi kama Waislamu tumewekewa kila ibada ina arkan, ina nguzo zake, ina shurut, ina sharti zake, ina mubtilat, mambo ambayo yanaharibu ibada hiyo, ina sunan. Ibada hiyo itakuwa na suna, itakuwa na mubahat kama katika ibada ya saum, mambo ambayo mtu anaweza akayafanya na funga yake isiharibike, ambayo aliyafanya mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yako mengi ambayo mu'min anaweza akayafanya na funga yake isiharibike, na kuna mengine anaweza akayafanya funga yake ikaharibika. Yote haya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan mashaikh mbalimbali wanayazungumza, na ni muhimu kila mu'min aone kwamba anayajua mambo hayo ipasavyo ili aweze kutekeleza ibada yake ipasavyo. Yepi ukifanya funga yako itaharibika, ni lazima uyajue. Yepi ni ya sunan, yepi ni ya wajib. Ukifanya hivyo utakuwa unafunga ukiwa na hakika na ibada yako ya funga. Idhan walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhili zake ametujalia na ametuwafikisha sisi tuliobaki kwamba tunatekeleza nguzo hii ya saum ambayo ni wajibun bilkitabi was sunna wal ijma'. Ibada ya funga ulazima wake umethibiti ndani ya Qur'an, ndani ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na ijma' ya wanawazuoni. Yani hakuna uchochoro wa mu'min wa Kiislamu kuikimbia funga, hakuna, ni wajibu, kila mmoja ni lazima atekeleze. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha kufunga akichunga maslahi yetu ruhiyan wa jasadiyan. Yani ibada ya funga ina maslahi ya kiroho na kimwili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowalazimisha waumini wa dini ya Kiislamu kufunga, si kwamba lengo lake awatese na njaa, awaumize, la. Ni sawa na daktari, katabibe at-tabibu alladhi yukallifu al-marid shurba dawa'an murra, daktari ambaye anayemlazimisha mgonjwa kunywa dawa iliyo chungu. Unadhani lengo la daktari huyu ni kumuumiza mgonjwa wake, ni kumtia machungu ya ile dawa ili aumie? La, liyasila ila shifaihi, lengo lake afikie kumponya yule mgonjwa wake. Na ndivyo zilivyodhihiri hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi taklifi ibadihi bisawm, katika kuwalazimisha waja wake kufunga. Lengo lake Allah Subhanahu wa Ta'ala afike mahala atuponye ruhan wa jasadan, atupone kiroho na kimwili. Leo ni kweli ukiangalia kiroho, leo kila mmoja wetu tazama alivyokuwa na huruma, alivyokuwa na upendo. Angalia funga inavyotufinyanga kiroho. Tuna huruma, kila mwenye nacho anatamani ampe mwenzake, kwa sababu roho imefinyangwa hivyo. Hata matajiri al-aghniya watujar na wafanya biashara, watu wenye fedha, mwezi huu roho zao zinakunjuka zaidi. Yani funga inawafinyanga katika huruma na upendo, wanatoa zaidi kuliko miezi mingine, wanatoa zaidi kuliko miezi mingine, kwa sababu ibada ya funga inamfinyanga muumini katika sura hiyo, anaponya roho yake. Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam, mnajua nyinyi alishika khazina ya nchi ya Masri, yote ilikuwa chini ya mikono yake, lakini mara nyingi alikuwa akikaa na njaa. Alipoulizwa, atajuu ya Yusuf wa anta fi khazain al-ardh, Yusuf unakaa na njaa na hali ya kuwa uko katika hazina nchi ya Masri, hazina yote iko mikononi mwako, vipi unakaa na njaa?
Akasema, akhafu an ashba fa ansa aljai', naogopa nisishibe nikamsahau mwenye njaa. Nikiwa ninashiba wakati wote nitasahau mtu mwenye njaa. Kuna watu wana njaa wakati wote, na kuna watu hawakumbuki njaa kwa sababu ya uwezo wao. Lakini ukipata wewe fursa ya kuwa na njaa, utamkumbuka mtu ambaye kukaa na njaa kwake ni kitu cha kawaida. Tabaan utaweza kumsaidia, utaweza kumhurumia. Kwa hiyo utaona kwamba ibada ya funga inatufinyanga, inatengeneza roho zetu. Utamani kumpiga mtu, kuchukua cha mtu, kumdhuru mtu. Funga inakutengeneza hivyo. Yenyewe ni kinga. Isiyamu junna, alwiqayatu min almaasi, inakukinga funga kufanya maasi ya mbalimbali. Anayefunga hawezi akafanya maasi, hawezi akafanya dhambi. Lakini pia isaumu junnatun bimaana alwiqayatun minan nari yawm alqiyama, funga ni kinga ambayo itakayomkinga mtu kwenda motoni siku ya Kiyama. Ibada ya funga inafanya kazi hiyo. Pale inapokuja Qur'ani inafunga kumuombea aliyeisoma Qur'an au aliyefunga, maana yake inakutoa sasa, inakutoa kukupeleka motoni, inakupeleka peponi. Ni junnatun, ni kinga inayokukinga wewe kwenda motoni siku ya Kiyama. Funga inafanya kazi hiyo. Lakini ukiangalia kimwili, tazameni afya zetu namna zinavyotengenezwa, zinaimarika. Wangapi wameponya maradhi yao kupitia ibada ya funga, iwe funga ya fardhi, iwe funga ya sunna. Sumu tasihu, ni kweli, sadaqta ya Rasulullah, tunafunga tunaimarisha afya zetu, afya zetu zinakuwa imara, kwa sababu wingi wa kula kula sana, wingi wa kunywa kunywa sana ndiko kunako kusababisha maradhi. Mtu akila sana, akinywa sana, na hata Uislamu umekemea masala ya kula kula ovyo, masala ya kunywa kunywa ovyo. Uislamu mtu ale kwa kiwango. Man kathura akluhu kathura sharbuhu, wa man kathura sharbuhu kathura naumuhu, wa man kathura naumuhu qasa qalbuhu, wa man qasa qalbuhu fannaru aula bihi. Sosi ni kula. Man kathura akluhu, yule ambaye kula kwake kutakuwa ni kwingi, kathura sharbuhu, pia hata kunywa kwake pia kutakuwa ni kwingi. Wa man kathura sharbuhu kathura damuhu, na yule ambaye kunywa kwake kutakuwa kwingi pia damu yake itakuwa ni nyingi sana. Wa man kathura damuhu kathura naumuhu, na yule ambaye damu yake itakuwa ni nyingi sana, kulala kwake pia kutakuwa ni kwingi sana. Wa man kathura naumuhu qasa qalbuhu, na yule ambaye kulala kwake kutakuwa ni kwingi, moyo wake utakuwa ni mgumu katika ibadat. Wa man qasa qalbuhu fannaru aula bihi, na yule ambaye moyo wake utakuwa ni mgumu katika ibadat, basi moto ni bora kwake, atakwenda motoni tu. Lakini sosi ukiangalia ni kula kula, unakula kupita kiasi, unakunywa kupita kiasi. Hata kanuni ya ulaji Mtume sallallahu alaihi wasallam alituelekeza, innama nahnu qaumun la naakulu hatta najuu wa idha akalna lam nashba. Yani sisi ni watu ambao la naakulu hatta najuu, hatuli mpaka tusikie njaa. Na hiyo ndio kanuni katika ulaji, kwamba unapohisi njaa ndipo uende ukale, sio unajilia tu. Wa idha akalna lam nashba, na pia tukila hatushibi, tunakula kwa kiasi. Leo ukiangalia watu katika iftari wanapofuturu, yani inakuwa ni hatari. Mtu anafidia breakfast, lunch na ile iftari yenyewe ndio dina, anapiga kwa pamoja, kila kitu anakusanya pamoja, kama ugomvi. Watu wanakula kwa namna ambayo mtu inafika mahala sasa hata qiyamu leili hawezi tena, tarawehe hawezi tena, kwa sababu tu amekula sana. Anakula mpaka anavimbilwa. Kuna wengine wanakaribishwa iftari, utaona ni mambo ya aibu. Unakaribishwa iftari mahala, Buffet, alafu kuna mtu anabeba ile iftari paka haruki, ameweka mzigo hivi. Esaim, yani mtu kafunga, umekaribisha iftari mahala mbele za watu, umeweka msosi namna hii, kila kitu wewe uhachi, kila kilichokuwa pale uachi. Brother, maana ya buffet sio hiyo. Maana ya buffet unachagua, sio vyote lazima uchukue. Buffet maana yake chagua unachotaka katika hivi, lakini ukuwekewa kila kitu uchague pale. Yani wewe kila mahala uchukue uchukue, mzee utakufa. Sio ulaji wa Uislamu huo. Maana yake chagua katika hivyo, na mwingine atachagua kingine, na mwingine atachagua kingine, kula kwa kiasi, na huo ndio Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana tabiban, alikuwa ni daktari wa kutosha, alikuwa ni daktari, alitufundisha afya, na watu wanasoma kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Soma Atibi Nabawi, muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwatibu watu kupitia vyakula, alivyokuwa akiwatibu watu kwa taa, kwa utiifu tu mbele ya Mola wao, kwa ibadat. Mtume sallallahu alaihi wasallam, dunia leo imechukua mafundisho yake mengi katika uwanja wa tiba kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ibada hii tukufu ya funga, ikhwani alajilla, inatufundisha hivyo na inaimarisha afya zetu. Tule kwa kiasi, tufunge kwa kuchunga hudude, kwa sababu kufunga si kujizuia kula na kunywa tu. Unajua kuna somo hizi, somu lahu aqsam. Ibada ya funga inagawanyika sehemu nyingi sana. Kuna saumu al-atqiya, funga ya wacha Mungu. Kuna saumu as-salihun, watu wema wanajua namna wanavyofunga. Na kuna pia saumu sufaha, funga ya wapumbavu. Saumu sufaha, tuizungumzie hiyo tu. Saumu sufaha, funga ya wapumbavu, ni ile funga ya mtu kujizuia kula na kunywa tu, wa itlaq jamii aljawarih, lakini viungo vyake vingine vyote ameviacha huru. Yani yeye amefunga kujizuia kula na kunywa tu. Macho yake hajayafunga kutazama vya haramu, mdomo wake hajaufunga kusema yasiyofaa na kutukana na kusengenya, masikio yake hajayafunga mwezi wa Ramadhan, anasikiliza tu nyimbo za ajabu, anasikiliza vitu vya ajabu, sukari sukari hizo, anasikiliza sukari sukari, jimbo limechukuliwa, mfano wake. Yani wewe unasikiliza music ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, hujafunga jawari, hujafunga viungo vyako, mkono wako hujaufunga, unaweza kumsukuma mtu. Mguu wako hujaufunga, unaweza kwenda kwenye maeneo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni saumu sufaha, ni funga ya watu wapumbavu ambao wao wanajua ni kujizuia kula na kunywa khalas, lakini viungo vingine vyote viko huru. La, hiyo si funga. Laisa siyamu min al-akli wash-shurbi, innama siyamu min al-laghwi war-rafath. Mtume anasema kufunga si kujizuia kula na kunywa tu, kufunga ni kujizuia na mambo machafu na mambo yote yaliyo maovu. Hiyo ndio maana ya kufunga. Sasa ukiacha tu viungo vyako vinafanya vitakavyo, ukadhani umefunga, wewe ni bora ule tu, ni bora ule kuliko kukaa na njaa ambako hakutakuletea faida yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani al-ajilla, kwa ufupi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitakabali ibada zetu za funga na atuwezeshe kadhalika kuchunga mipaka yetu ya funga. Lakini pia walillahi alhamdu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati sisi tunalia, Sheikhana al-Habib Ustadh Alhadi Umar anacheka, anafurahi, ameondoka katika siku ya Ijumaa kama ya leo. Ijumaa kama ya leo ameondoka ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Yani hata talqini wala hakuna haja ya kumsomea. Baadhi ya wanaozuoni wamesema hivyo kwa mtu ambaye anaondoka siku ya Ijumaa kama hii, tena ameondoka katika mwezi wa Ramadhan, tena yeye ni khadimul Quran, hata hiyo talqini yako ya kumkumbusha sijui man rabbuka man nabiyuka man man man, wala hahitaji. Yani yeye ni mtu wa peponi 100%, hatuna shaka naye. Nahnu shuhada Allahi fil ard, sisi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi. Tunashuhudia Ustadh Al-Hadi Umar ala annahu min ahli janna, kwamba yeye ni katika watu wa peponi. Wa kaifa la,